Mjini kumekuwa kwa moto sana siku ya leo, kuanzia jana usiku mpaka kuamkia leo. Mjini kumezidi kuwa kwa moto, mjini mambo yametarada kweli kweli, mambo yamezidi kuwa mengi sana. Hii ni baada ya kuweza kuvuja video na picha zikimuonesha mtu mzima Diamond Platnumz akiwa yupo kwenye romantic situation na bidada mwingine tofauti na Zuchu. Yaani imeonekana ni video fulani hivi ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa anakula bata, lakini pia akiwa yupo kwenye hali fulani hivi ambayo ni romantic. So unajua mtu akiwa katika hali ya romantic, penzi likiwa limekolea, akiwa wana enjoy maisha yao na huyo mdada ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano siku za huko nyuma, na watu wakasema kwamba ni kama tayari Diamond ameweza kuachana na Zuchu na ameweza kwenda katika penzi jingine la bidada huyo ambaye ameweza kuonekana naye kwa siku za hivi karibuni, lakini pia ameweza kuonekana naye akiwa anakula naye bata, yani penzi ni zito. Yani na nikiongea kwamba penzi ni zito, najua unaelewa anamaanisha nini hapa kuhusiana na mtu mzima Diamond pamoja na bidada huyo ambaye ni mpya ambaye kwa hiyo ameonekana naye akiwa anakula naye bata. Sasa kumetokea sintofahamu hiyo mara baada ya kuweza kuonekana naye huyo dada, na Diamond akaona isiwe tabu, sasa aje ku clear the air, anakuja kuweka mambo sawa, kipi ambacho kinachoendelea kati yake yeye na huyo dada, lakini pia kipi ambacho kinaendelea naye kati yake yeye pamoja na bidada Zuchu ambaye kwa hivi sasa wapo naye katika mahusiano. Kwenye moja ya vitu ambavyo ameweza kuvizungumza, ameweza kuposti kwenye Insta story yake na kusema kwamba huyo ni dada ambaye alishawahi kuwa naye kwenye mahusiano zamani, yani mwaka 2023, na sasa hivi ni takriban miaka miwili imeweza kupita na kidogo tangu pale ambapo alipokuwa naye kwenye mahusiano, na hana chochote ambacho kinachoendelea naye kati yake yeye na huyo dada, bali huyo dada ametumia video lakini pia pictures za mtu mzima Diamond ili kuweza kutengeneza tension ili aweze kujinufaisha na kuweza kujipatia fedha, na kitu ambacho yeye anasema kwamba kipo kwa mwanasheria na wanaendelea kufuatilia ili taratibu za kisheria ziweze kuendelea kuchukua hatua zake zinazostahili. Lakini pia ameongezea kusema kwamba tayari alishazungumza na mtu ambaye yupo naye kwenye mahusiano kwa siku za hivi karibuni, kwa maana kwamba bidada Zuchu, na kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza kufix hiyo hali, lakini pia namna gani ambavyo wanaweza kuweza kuondoa hiyo sintofahamu na wakayamaliza na maisha yao yanaendelea kama kawaida. Mambo yalikuwa ni mengi sana mara baada ya kuweza kuonekana hiyo video, mambo yalikuwa ni mengi sana mara baada ya kuweza kuonekana hizo picture zikiweza kuvuja zikimuonesha mtu mzima Diamond akiwa kwenye hiyo new couple ambayo kiukweli ilikuwa ni tishio hapa mjini. Watu walikuwa washaanza kumnanga bidada Zuchu, watu walikuwa washaanza kumsema vibaya Zuchu na kuona namna gani ambavyo hana bahati, lakini pia ni kama alikuwa anapoteza muda pindi ambapo alipokuwa anaishi na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini Diamond amekuja ameclear, amekuja kuweka sawa mambo na amesema kabisa kwamba hana mahusiano na huyo dada, ni dada ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano miaka miwili nyuma 2023, lakini kwa sasa hivi hayupo kwenye mahusiano naye, lakini aliweza kuongea na binti yake ambaye yupo naye kwenye mahusiano ambaye anamzungumzia bidada Zuchu, na wakaweka sawa na maisha yao yanaendelea kama ilivyo kawaida, kama vile ambavyo inapaswa kuwa, na hakuna chochote ambacho kinachoendelea kati yake yeye na huyo dada ambaye ameweza kuvujisha hizo picture na video ambazo zikionyesha akiwa hapo katika penzi zito. Sasa comment zimekuwa ni nyingi sana za watu ambazo zimeweza kuandika mara baada ya Diamond kuweza kuonekana ipo na huyo dada, mara baada ya Diamond kuweza kuonekana akiwa ipo kwenye hilo penzi na huyo bidada ambaye walionekana wakiwa wako pamoja. Comment zimekuja ambazo ni positive, lakini pia zingine negative, zingine pia zimeweza kumshauri bidada Zuchu, zingine pia zikimshauri mtu mzima Diamond juu ya hicho ambacho kimeweza kuonekana akiwepo kwenye hilo penzi jipya na huyo bidada ambaye umeonekana naye. Nitakwenda kusoma baadhi ya hizo comments tuweze kujua watu wameweza kuzungumza nini, lakini pia hisia za watu juu ya hicho ambacho kilichoonekana kwenye hizo picture, lakini pia hiyo video ambayo imeweza kutrend na baadaye Diamond kuja kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, Insta story yake ambayo aliweza ku clear the air na kuweza kuandika ujumbe mrefu ambao ulikuja kuondoa sintofahamu hiyo ambayo ilikuwepo. Anasema kwamba jamani, Diamond, mimi nilijua tu wewe unampenda sana Zuchu, huwezi kumwacha Zuchu, na hizo zilikuwa ni kiki tu za huyo dada ambaye alitaka kuja mjini kwa sababu yako. Mwingine anasema kwamba achukuliwe sheria huyu dada kwa sababu huwezi mharibia mtu penzi lake ambalo lipo serious kwa sababu zako binafsi. Mwingine anasema kwamba jamani, mimi sijafurahishwa na hichi ambacho kilichotokea. Kwa nini dada amelenga kufanya nini? Anataka kumharibia Zuchu, lakini pia anataka kuharibia wewe penzi lako na mtu mzima Zuchu ambaye kwa hivi sasa mmezidi kuwa vizuri. Mwingine anasema kwamba kwa nini sasa amelenga kufanya hivyo huyo dada? Alikuwa na lengo gani? Ili hali tayari mlishaachana. Mwingine anasema kwamba Diamond hawezi tulia na mwanamke mmoja. Mimi nilijua tu lazima awe na wanawake wengine. Kwani Zuchu ameanza kudate naye lini na kwa nini huyu mwanamke wawe kwenye mahusiano mwaka 2023? Huo mwaka si alikuwa kwenye mahusiano na bidada Zuchu. Kwa hiyo Diamond ni mtu ambaye hawezi kukaa na mahusiano na mwanamke mmoja. Huyu anasema kwamba Mimi nilijua tu kwamba haya lazima yawe yanaendelea. Kwa nini? Yaani Simba ale nyama moja kila siku, lazima atafute sehemu nyingine nyama nyingine ambayo itamfaa zaidi. Mwingine anasema kwamba jamani, pole Zuchu, nakuonea huruma, umekuwa king'ang'a lakini kwa mtu ambaye sio sahihi. Diamond sio mtu wako, ukiwezekana move on, katafute mwanaume mwingine ambaye ataweza kukuoa na ambaye atakuwepo serious nawe. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments ambazo watu wameweza kucomment mara baada ya kuweza kuonekana video, lakini pia picture ambazo zinamuonesha Diamond Platnumz akiwa yupo kwenye romantic call, penzi fulani hivi la moto zito ambalo wanapigana mabusu, lakini pia walikuwa wana have a hug na vitu vingine vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea katikati yao, kati ya watu hao wawili ambao kwa namna moja ama nyingine unasema kwamba yes, ilikuwa ni penzi ambalo tayari lilikuwa lishaanza kutaradadi, lakini pia ilikuwa ni penzi ambalo ni la moto, na dada ametake advantage, ameweza kuposti picture ambazo zimeenda mjini sana na watu wengi wamekuja kuzungumza vitu vingi juu ya hicho ambacho kinachoendelea kati ya Diamond na huyo bidada ambaye ameweza kuonekana naye. Na Diamond amesema hapana, ashamaliza na pamoja na Zuchu, na Zuchu anaelewa hiyo hali, na kwa sababu ni wapenzi walikaa pamoja chini wakamaliza na maisha yao yanaendelea kama kawaida, bali dada ametake advantage na kesi ipo kwa mwanasheria na watayafanyia kazi. Ndugu zangu ambao mnapenda kutake advantage, ulishaachana na mtu lakini unataka kumharibia mtu kwenye penzi lake. Ndugu zangu ambao mnataka kuonekana nyie kwamba mnapenda zaidi na hichi ambacho kilichotokea kwa mtu mzima Diamond, unakuta mtu tayari mlishaachana na maisha yanaendelea, bali wewe sasa unataka kumharibia kwenye penzi lake jipya. Kwa hiyo take care. Diamond anataka kwenda kumshtaki huyu dada ambaye ameweza kusambaza hizo picha zake ambaye walikuwa wapenzi zamani. Sasa itafanikiwa ama haitofanikiwa? Lengo lake ni nini? Ili hali walikuwa wapenzi, au pia naye anatuchora ili hali bado kuna kitu ambacho kinachoendelea katikati yao. Manake dada pia naye sio mjinga wakati mwingine kuweza kuchukua uamuzi wa kuweza kuposti hizo picture, lakini pia hiyo video ambayo walikuwa wako pamoja na mtu mzima Diamond. Manake kuna vitu vingi sana hapo katikati. Huenda anafanya hivyo ili kuweza ku clear the air, watu wasiweze kumjaji sana, lakini pia huenda anafanya hivyo anamaanisha. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana hapo katikati ambavyo vinaweza kuwa vinaendelea. Tusubiri tuone kipi ambacho kitakachohitimisha juu ya hichi ambacho kinachoendelea kwa mtu mzima Diamond kwenye hilo penzi ambalo kwa niaba yake anasema alikuwa nalo miaka miwili huko nyuma na sio sasa hivi kama vile ambavyo wengi wanavyosema. Mtazamaji wa Majo TV, umepokeaje taarifa ya Diamond kuweza kukanusha story hiyo ya mapenzi na huyo bidada mwaka 2023? Lakini pia unaona wapi hatima ya mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu? Ni kweli Simba hawezi kula nyama moja siku zote? Ndicho ambacho kinachoonekana. Drop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare, watu wengine pia wanapata taarifa zetu za masuperstar nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu hapa ndo sehemu pekee ambayo unapata hizo taarifa. Hii ni Majo TV.